Hi people, napenda kutambulisha project yangu nyingine niliyofanya dhidi ya mchoro wa amplifier. Mara ya kwanza nilichora mchoro wa amplifier ya wati 15 ambayo ina uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa. Sasa nimeamua kufanya project nyingine ya kuongezea kitu kinachoitwa SD card ambayo ina uwezo wa kupiga memory card. Na kwenye ule mchoro tunaangalia kuna sehemu ambazo zilikuwa muhimu kuzitumia katika kuunda hiyo SD card, katika kuweka SD card. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni input ya sound ambayo ni eneo la kuingiza sound kutoka kwenye SD kuingiza kwenye huu mchoro wa amplifier. Sehemu ya pili ni sehemu ya kuingiza power ambayo inatoka kwenye hii hapa SD card ambayo ni tunachukua kwenye mguu wa TDA 2040, tunaangalia mguu namba 4 ambao ni wa output, ni mguu wa output ya kadi hiyo ya SD. Vile vile kuna neutral. Kwa kwenye kadi yetu tukiangalia hii kadi yetu ina waya 4 ambao tukiangalia waya wa kwanza ambao ni huu hapa, ni waya wa kwanza huu, tunaangalia ni waya ambao unaingiza sound. Waya unaofuata huu ni waya wa neutral. Waya unaofuata tena huu ni waya wa neutral na huu waya mwingine ni wa power. Kwa hizi waya mbili za neutral tutaziunga pamoja kwa kutumia capacitor, na waya wa sound tutaingiza kwenye upande wa input pamoja na waya ya power tutaingiza kwenye mguu namba 4. Alafu zeni tutaangalia namna gani inavyofanya kazi. Ningependa kuunganisha ili tuone namna inavyofanya kazi. Amp yenyewe niliyoitengenezaga ni hii hapa ambayo ina sehemu ya kwanza ya input ya power na sehemu ya pili ambayo ni sound, sehemu ya tatu ni sound na sehemu ya nne input ya sound. Lakini sasa tunataka kutumia SD card. Sintotumia eneo hili la input. Nitaunga moja kwa moja kutoka ndani ya kadi yangu ambayo tutaenda kuangalia kwenye transistor ya TDA 40, ya TDA 2040. Ningependa niunge ili tuone namna inavyoweza kufanya kazi. Kama nilivyowaambia, mguu namba 4 ni mguu wa power. Kwa hiyo tutaangalia kwenye hii kadi yetu sehemu ya power iko wapi, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii tutaunga mguu namba 4 ambao tukiangalia kwenye kadi yetu huo mguu namba 4 ni sehemu ambako niisha choma waya ambayo ni hii. Kwa hiyo nitaunganisha hapo. Vile vile tutakuja kuangalia mguu unaofuata ambao ni wa neutral. Ziko waya mbili kama nilizowaeleza mwanzo, ambao waya ni huu hapa na waya huu hapa, ambao zote nimeziunga kwenye capacitor. Kwa hiyo tutaangalia kwenye kadi yetu neutral inapatikana eneo gani. Kama inavyoonyesha kwenye mchoro hapa, tutaona neutral mahali ilipoonyeshwa. Kwa hiyo kwenye kadi yetu tunatafuta eneo lilikokuwa lina neutral then tuunge. Kwa hiyo neutral yetu kwenye huu mchoro tutakuta iko hapa, ambayo ni tayari nilishachoma waya, waya yenyewe ni huu hapa. Kwa hiyo nao nitauunga. Vile vile tumebakiwa na waya mmoja wa input ya sound. Input ya sound katika hiyo SD card, na input sound yenyewe waya ni huu hapa ambao unahitajika tuingize kwenye sehemu ya input sound. Nadhani hapa tayari kadi yetu itakuwa iko vizuri. Sasa tuijaribu tuone namna inavyofanya kazi.
Kwa kama nilivyoambia, sehemu hizi mbili ni sehemu za speaker na sehemu hii moja ni ya input. Kwa sehemu ya input hatujatumia kwa sababu tumetumia SD card. Kwa hiyo nitapenda nichomeke speaker zangu kama tunavyoziona. Kuna speaker ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo tutachomeka waya wake hapa, na speaker ya pili ni hii hapa. Kwa hiyo tutachomeka waya wake hapo. Na huu waya ni waya wa power ambao unaingiza moto huku. Kwa hiyo ngoja tujaribu tuangalie namna inavyofanya kazi. Hapa tuna adapter na memory card. Kwa hiyo tutachomeka then tunaingiza kwenye SD card yetu tuone je, inafanya kazi vile tunavyofikiria. Nadhani kama mnavyojionea hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo mchoro tuliochora ni mchoro ambao unakamilisha kabisa subwoofer za kisasa. Kwa hiyo mpaka hapa nimekamilisha na uwezo wa kutengeneza subwoofer kutokana na project niliyofanya, lakini bado kuna project na mpango wa kuja kuifanya wa kuweka display ambayo ina count number wakati subwoofer yangu inafanya kazi iwe inaonyesha namna inavyofanya kazi. Nashukuru kwa kutazama video yangu.